Naam, sasa tumzungumzie mchezaji mwingine pia ambaye pale kwa Simba sasa ameonekana kwamba anaenda akaubeba ufalme wa pale Simba ndani ya Simba, si mwingine ni mchezaji Jean Charles. Mchezaji wake, aina yake, unaona ni mchezaji aina gani?
Kwa takwimu za alipotoka ni mchezaji mzuri, lakini kwa kitu ambacho amekionyesha ndani ya Simba bado. Kwanza anachelewa kuclick ndani ya uwanja, yani ile kupata ile rhythm ya mchezo anachelewa. Yani dakika za kwanza mpaka ya 15 ya 20 unaweza ukajiuliza hapa kweli kuna mtu, lakini baadaye anaanza kujipata. Mechi nyingi, mfano mechi dhidi ya Young Africans kipindi cha pili alikuwa active sana. Mechi ya dhidi ya APR ilikuwa ya mechi ile ya Simba Day alikuwa active kipindi cha pili, akukaa sana akaondolewa, lakini kipindi cha pili ndo anakuwa active. Unapomtazama dakika za mwanzo za mapema hakupi kile kitu ambacho anakipata. Kwa hiyo ina maana anachelewa kuclick, kuingia ndani ya mchezo, ile rhythm ya kwamba sasa niko uwanjani anachelewa kuipata. Lakini pia bado anahitaji muda. Narudi pale pale kwenye aina ya uchezaji. Mchezaji ili awe bora lazima awe na uhuru wa kucheza. Yaani haiwezekani kabla hujareceive mpira kwanza tayari kuna watu wengi kwenye eneo lako wameshakuja kukushambulia, lakini pia una receive, unapojaribu kutafuta pa kupeleka unaona kuna idadi kubwa ya wachezaji, inakuwa ni ngumu. Yaani mechi nyingi ambazo wamezicheza dhidi ya APR, at least dhidi ya Yanga kidogo kwa kuna uhuru wa kuweza kuona kuna muda wanakuwa na space, lakini dhidi ya Tabora United timu haiwi na space, watu wanakuwa wamekuwa covered. Kwa the end of the day hakupi kile kitu ambacho unahitaji kukiona kutoka kwake. Lakini vile vichache ambavyo anavionyesha, namna ambavyo ana uwezo wa kurotate, namna ambavyo anaweza kukaa na mpira, amebakia tu upigaji wake awe kwenye target na zile pasi zake za mwisho. Akiongeza hapo akaendelea kupata time, ni kati ya talent moja ambaye anakuja kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Mukwala pia
Mukwala the same. Mukwala sasa shida yake kuna nyakati ambazo anapata free chances. Chances zinatokea papa kwenye football dakika 90 timu ambayo inashambulia muda wote huwezi ukaniambia itakosa kupata chance. Kuna mchezo nadhani dhidi ya Coastal Union ilipigwa mpira mmoja kimakosa na vijana wa Coastal Union wakafanya kosa, akabaki na kipa 1v1 kidogo akafanya kitu ambacho sio kizuri kama mshambuliaji.
baki na kipa.
Ambacho naweza nikazungumza bado aina ya uchezeshaji na wakaba wachezaji wa Simba kunakuwa wanacheza dhidi ya wachezaji wengi, numerical advantage. Ni ngumu sana kuweza kutengeneza na free spaces ili uweze kufunga. Yaani ile man in space, ball on space hatuipati, si ndio? Kwa hiyo at the end of the day hawafanyi vizuri. Na bado na ile pressure, na pressure inaendelea kujenga kwa sababu yamekuwepo maneno mengi kwamba striker refu kuliko goli namna gani, si ndio? Zinamfikia. Kuna namna ambavyo anapata pressure ya mchezo, lakini pia cha kuongeza, mimi naamini kwamba Simba wanahitaji kurudi kwenye zile level, kufanya vizuri. Kama wanataka kwenda kufanya vizuri, ni nini ambacho wanazungumza na wachezaji wao? Kwa hiyo kuna saikolojia ambayo kwa wachezaji kwamba sisi ni timu kubwa, inabidi tufanye hivi, inabidi tufanye hivi. Ile saikolojia ambayo nayo kwenye vichwa vya wachezaji inaenda kuwatafuna, ndio kitu ambacho wanakuja kukionyesha ndani ya uwanja. Wanakuwa hawapo huru, yani hawajarelax. Yaani ukimwangalia Mukwala hajarelax kabisa, akipata mpira anataka afunge, anataka afanye vitu vingi. At the end of the day anashindwa kuofa kile kitu ambacho anapaswa kukifanya. Yaani kama vile uwe nyumbani ukiwa unahisi umefanya kosa, namna ambavyo unazungumza na wazazi wako ni tofauti na ukiwa free. Yaani ukiwa free, vipi, yani unakuwa free kuzungumza, si ndio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho naona kinawatafuna wachezaji wengi wa Simba kutamani kuirudisha Simba kwenye level zile, kufanya vizuri, vizuri. At the end of the day wanakuwa na papara, wanashindwa kutupa kile ambacho tunategemea kupata kutoka kwao.
Tuhamie kwa upande wa pili wa Young African, tuanzie na mchezaji mashuhuri kweli kweli Prince Mpumelelo Dube.
Young Africans haijabadilika sana. Wachezaji ni wale wale. Lakini mimi ninachoweza nikasema kinachowasupport sasa hapo nakuja kwenye namna ambavyo mwalimu anacheza. Miguel Gamondi. Miguel Gamondi kidogo msimu huu amekuja tofauti na vitu viwili. Kitu cha kwanza alichokuja nacho tofauti, msimu ulioisha alikuwa anapenda watu waende na kasi. Wana move na mpira lakini kwa kasi sana, wanakuwa na kushambulia, hasa wanapokuwa wanafanya transition from defend to attack. Kwamba ulikuwa unakuja kuwashambulia, then wamechukua mpira walikuwa na defend, then ile transition yao namna ambavyo wanataka kudefend kwenda kushambulia ilikuwa ni class ya juu sana, top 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 quality. Lakini kitu cha ziada ambacho amekileta msimu huu cha tofauti ni kwamba one touch passes. Sasa sio kama mtu ana move na mpira au mna move imepigwa ndefu watu wamekwenda pembeni imepigwa vipi pasi watu wamemaliza. Zinaweza zikapigwa pasi hata 4 5, ni one touch. Tap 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 tap, sambusa zile umegusa umeachia umegusa umeachia umegusa umeachia. Prince Dube kaiba.
Na ndio kichwa kuta Simba, ndio kichwa kuta Simba hicho.
Yes, kama ya bao aliyokuja kufungwa. Zimeguswa zimeguswa zimeguswa. Dube very class kwenye yeye na football. Sikuwa naiona Azam lakini hapa anayo. Yaani mipira ambayo anaikokota ukilinganisha na mipira ambayo anaipiga one touch passes, one touch passes ni nyingi. Akipata mpira tayari ameachia, akipata mpira tayari ameachia, amejaribu kufunga kwenda eneo sahihi. Unajua ubora wa ile, sio labda mtu kaja kukaba, mpira umekuja umeshauachia. Unamtengenezea njia kwamba haende kukaba ule mpira. Wewe tayari umetano umekuwa free. Kwa hiyo mpira unapokuja kurudi kwako unakuta kwenye free. Unaweza ukaweza kucheza. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza.
Kitu cha pili ambacho nimekiona kwa Miguel Gamondi, counter pressing. Hatamani sana kukaa na mpira. Timu nyingi Simba aliwachia mpira wacheze. Amecheza mpaka na hata hawa Vitaloa. Kuna muda alikuwa unaona kabisa anawachia mpira. Kuna muda ambapo anashika mpira Djigui Diarra. Djigui Diarra akishakuwa na mpira anatupa mpira mrefu, mipira mirefu, mipira mirefu, anajaribu kumtafuta Dube kule kudondosha mpira chini ya line ya mwisho. Sasa counter pressing inakujaje? Unapomruhusu mpinzani acheze, mpinzani anapoanza kufanya movements za kuja kwenye eneo lako, unakwenda unamshambulia wakati bado anakuja. Kuna tofauti ya high line pressing na counter pressing. Counter pressing wewe ndio ulikuwa na mpira, ukaupoteza, ukampa mpinzani, then hapo hapo unaendelea kumlazimisha afanye makosa. Tazama bao la Mzize kwenye mchezo wa Vital O, si ndio? Mpira ulikuwa nao Young Africans, wamecheza, wameupoteza, wamekwenda kwa Vital O, lakini wamebaki maeneo yale yale. Vital O wameanza kufanya movements, wamejichanganya, kachukua. Ndio maana mabao mengi wakifunga sasa hivi Young Africans, yani kila mtu anahisi mbona kama papatu papatu. Hapana, ni kazi imefanyika pale, watu wanakupress mkiwa nyinyi mmeshaanza kufanya zile customization. Kucustomize ni mnaanza kutembea, yani kufanya settings. Ina maana tayari mentality ya mchezaji, mpira tunao sisi, anaanza kufanya move kwenda kushambulia. Wanabaki wachezaji kadhaa pale, wanakudisturb, unafanya makosa, mnakuwa ni wawili dhidi ya mmoja au wawili dhidi ya wawili, mko kwenye kuhamaki, tunafanyaje, watu wanaweka mpira ndani ya kamba. High line pressing ni ile ya kwamba mpinzani sasa mpira ulikuwa ni wa kwake, labda umeenda ni goal kick, wanataka kuanza, si ndio? Pap, hapo hapo nyewe mnakwenda kufanyaje? Kupress. Ile ugumu wake ni kwamba watu wanakuwa kwenye default setting, default positioning. Ina maana ile mpira sikaweka chini, goalkeeper pale kashaona yule yuko pale, yuko pale, yule yuko pale, yule yuko pale, na mchezaji ambaye hajapokea mpira ameshaskani yule yuko pale, yule yuko pale. Ina maana wanapoanza kufanya move, unapokuja kufanya high line pressing, wale wanakuwa na uwezo wa kuachia ile mipira haraka haraka, si ndio? Kwa sababu wanaonana. Lakini counter pressing ni wewe umewapa mpira, ghafla hawajatulia, wanataka kuanza mashambulizi, hawajarudi kwenye default positioning, wewe umeshaenda kuwashambulia. Ina maana yuko wapi, yuko wapi? Akaja anajifikiria, umeenda umechukua mpira umeweka ndani ya kamba. Sasa ile inampa uhuru Dube, kuna muda anakuwa kama yuko free, so anakuwa na uhuru wa kuweza kucheza, lakini pia supportive structure ya timu ambayo yuko nayo inamfanya aweze kufanya vizuri.
Goli alilojifunga Azam na shambulizi la Boka ni aina gani ya kushambulia?
Goli ambalo wamejifunga Azam na ushambulizi wa Boka, hii ni inaweza ikatokea tu kwenye football. Ni Young Africans tu waliamua kuongeza kasi, si ndio? Kwanza hii ni individual brilliance. Inaweza hata kawa sio kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Individual brilliance kwa maana gani? Imepigwa diagonal pass ambayo imekwenda kumkuta Boka. Boka ameanza kufanya movements kwenda kushambulia akitokea pembeni. Pale alikuwa anajaribu kupiga cross, si ndio? Ambayo sio mchezo mama wa Young Africans. Young Africans sasa hivi sio timu ambayo inapiga cross. Atola kwasi yao akiwa na mpira akija, ukitegemea atapiga cross, apigi. Anamuona Aziz Ki ambaye anakuwa amefunguka hapa. Inapigwa nje kidogo ya box pale, Aziz Ki anafanya move, labda Chama ametokea hapa au Pacome, wanaanza kufanya moves, hawapigi cross. Lakini kuna nyakati ambazo unaweza ukawa ni mchezaji ndani ya kiwanja, unaona naweza nikafanya hiki kitu, si ndio? Kwa hiyo ile ni move ambayo timu ilikuwa ina mpira, imeamua kwenda kushambulia. Wakati wanaanza kufanya mashambulizi, imepigwa diagonal pass kwa Boka. Boka individual brilliance, sasa ile akili binafsi kwamba sio lazima nifanye kila kitu ambacho ananiambia mwalimu kwamba eti mpira niupeleke katikati wa kina Aucho Max waanze, hapana. Akafanya move, akawa anakwenda wide wide, anapiga ile cross ili kusudi aweze outswing cross iweze kumkuta mtu. Kwa bahati mbaya Yoro pale anaugusa ule mpira unakwenda unajaa ndani ya kamba. Kwa hiyo na ni surprise attack, Azam walikuwa wana expect kile kitu, kwa hiyo wakashangaza ile moves wanakwenda wana na hii kitu huwa ni nzuri unapokuwa una wachezaji ambao wanakuwa concentrated more. Yaani kuna mchezaji ambaye pale Azam walikuwa wanatazama nani atakuwa wapi, labda Aziz Ki, Pacome atakuwa wapi, nani atakuwa wapi. Wakasahau kuna half space huko ambaye amekwenda kuitumia Boka akafunga. So sometimes team unaweza ukafunga goli out of your plan, out of your play na ukaweza kufanya vizuri.
Tumalizie na hili la goli alilofunga Awesu Awesu juzi. Aliupigaje ule mpira?
Aha, Ali Awesu alipiga standard shot tunasema. Standard shot ni aina ya shot ambalo unalipiga kwa malengo. Leon standard shot. Kuna Leon glass cut pass. Yaani Leon pass ni pass ambayo unailenga kwamba iende kwa mtu fulani. Standard shot ni shot ambalo unalipiga standard, umeshasikia neno standard. Kwamba hapa tayari watu wamepotea, naweza nikatulia nikapiga. Kwanza alikuwa free wakati anakuja kupiga ule mpira. Hapakuwa na kashikashi. Ni kwa sababu tayari wachezaji wa Tabora United walikuwa wengi kwenye eneo lao, lakini concentration kubwa waliitengeneza kwenye ule mpira ambapo ulikuwa unaelekea. Wakati ule mpira unafanya ile move, umekwenda, kumekuwa kuna papatu papatu pale, umekwenda umetulia, ile ndio unasikia man in space, ball in space, ball in the net. Baada ule mpira kutulia kwenye eneo zuri, Awesu aliweza kutulia. Awesu yuko dynamic, yani namna ambavyo anaweza kurotate ndani ya kiwanja ni kitu ambacho wachezaji wengi wa Simba inabidi wawe nacho ili waweze kufanya vizuri.
Sababu gani? Nimezungumza wachezaji wanakuwa wengi kwenye eneo la kiwanja, si ndio? Sasa kuna muda ambapo density ya kiwanja inakuwa eneo moja, si ndio? Labda mpira umekaa eneo moja muda mrefu. Unapokaa eneo ile muda mrefu, lazima wachezaji watakuwa wanakwenda wanasogea taratibu. Sasa haiwezekani na nyie mnaoshambulia wenye mpira mnakwenda tena eneo lile lile. Kuna namna ambavyo mchezaji anaweza akasimama kwenye blind side, kitaalamu tunaiita, yani wachezaji wengi hawajaipa nafasi, au unaweza ukamuita third man runner, kwamba ukitazama wachezaji 1 2 3 4, labda huu mpira perception ya mtu ambaye anaweza akaupokea ule mpira ni fulani au ni fulani. Mwenye mpira first man, ambaye anaweza kupokea mpira ni second man. Kuna mtu ambaye hamna mategemeo kwamba anaweza kupokea mpira, ina maana amesimama kwenye blind side. Inahitajika kitu kama hicho zaidi kwenye timu ya Simba. Concentration ikiwa kubwa, watu ni wengi eneo fulani, then mtu mmoja anajitokeza anasimama kwenye blind side, eneo ambalo hautegemei, then mpira mtu anamuona ambaye ana uwezo wa kuona kama una communication nzuri, inapigwa pasi, watu wote wanakuja kugeuka, kuscreen, tayari yuko free, mpira anao, ni swala tu la kuamua kuexecute, kuamua kubadilisha ile nafasi kwa bao. Ndio kitu ambacho alikifanya Awesu Awesu. Alisimama ni ndani ya box, lakini concentration ilikuwa upande wa kusini kule, kaskazini, mashariki mwa uwanja, concentration ilikuwa kubwa upande ule, ikapigwa pasi inakuja inamkuta yeye ambaye alikuwa anakwenda eneo la katikati, anatokea magharibi, anaingia katikati, anaukuta ule mpira, anaukandamiza ndani ya kamba, unajaa. Uliona hata namna ambavyo alikuwa anajaribu kufanya zile moves kuokoa, lakini mpira kama ule ni mgumu kuokoa kwa sababu concentration yako ilikuwa wapi kipindi mpira unakuja kupigwa? Akamaliza kazi.
Bwana Miss Gift Chone, nikushukuru sana kwa elimu yako na Mwenyezi Mungu akubariki sana.